Akasema, akaichukua akaregesha sikio, lakini hakumwambia Peter, "Tupa hiyo panga." Lakini amesema panga irudishwe mahali ya todo kwena kahinda kaharo neguo, so irudishwe mahali yake. Na mimi nataka kuwaambia, kwa sababu sisi hatusemi mtembee na panga. Kwa ufupi tunawaambia kura muweke mahali yake. Ukitaka kupambana na panya, wajua panya anakula kila kitu. Ukitaka kupambana na panya, usizibe tundu yake, ile tundu panya anapita ndani, usizibe na mkate, kwa sababu atakula, si namna hiyo? Kwa hivyo hii tundu ya panya ambaye ametusumbua tuzibe na kura. Muko tayari kuchukua hiyo kura? Na mimi nimejitolea. Ukiona sasa vijana kama sisi tumeanza kutoka, na mimi nawaambia kufikia mwezi wa 6 mtaona vile watu watakuja, kwa sababu tunasimama upande wa haki, upande wa watu. Nimeona hapa Gema imejipanga, na mimi naenda kupanga Pwani, na kule mimi niko na wakora, lakini najua dawa yao. Niko na wakora ambao wako na mambo mengi, na mimi nataka kuwahakikishia nyinyi, mkifinya upande hii, mimi nitafinya coast yote. Nitaanzia kule Lamu, Lungalunga, Kwale, Taita Taveta, Mombasa. Na sasa safari hii tumejitolea, kwa sababu mimi nimekimbia siasa kidogo, nilikuwa nimefanyiwa upasuaji mara 3 ya magoti. Kama mimi naweza kuja hapa naumwa na magoti sijapona bado, tunaanza vuguvugu la 3. Nyinyi ni nani muogope hii vita? Jela ni ya wanaume, lakini hii Kenya tutaikomboa. Mimi sijaona udhalimu mkubwa katika miaka 3 ambayo imefanyika. Vitu zote zinaenda shagala bagala. Wizi umezidi. Mauaji ya kiholela yamezidi. Ubinafsi umezidi. Kenya imekuwa mali ya mtu mmoja. Na ni lazima sasa tusimame. Mimi niko hapa, nimechaguliwa na UDA. Lakini siwezi kaa mahala ambapo dhulma inafanyika nikose kupaza sauti yangu na kusema hii ni dhulma, wachana nayo. Kwa sababu hatutaogopa tena. Tuko na watoto, kuna vizazi vijavyo vinataka kusonga mbele na hii nchi. Hatuwezi achilia hii nchi iharibike. Wanasema Rigathi Gachagua ni mkabila. Wewe ukiangalia hii sura iko hapa mbele, kuna ukabila? Kaini demo Gikuyu. Si mimi natoka Coast. Mimi ni mtu wa Pwani. Sasa ukisema Kalonzo anatembea na Wakamba, Rigathi Gachagua anatembea na Wakikuyu, kwani mimi ni Mkamba? Tunatembea pamoja kwa sababu tunajua hii vita tukiachana dakika moja hatutashinda. Waswahili wanasema aliye juu, hawa Waswahili walikufa, wachana nao. Sasa mimi ndio nasema aliye juu mpandie juu, toa yeye, leta hapa chini. Si namna hiyo? Sasa tuko na hawa viongozi wote hawa mbele yetu, na nimeona hata wamefanyiwa maombi hapa, wameambiwa washikane, wakuwe kitu kimoja, watoe mtu mmoja. Niyo na ndikwaria muno umuthi tondu ni warikia maundu mothe maria ngwendaga kuigua, na nĩ thengio muno, mutuhoere na mutigetigire. Mundu wa Ngai ndetigagira, niguo.